Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefanya ukaguzi wa ghafla katika mitaa mbalimbali katika maeneo ya Tandale kukagua mwenendo wa kazi ya uwekaji wa anwani za makazi na kubaini kuwa kazi hiyo inaenda kwa kasi na kufuata maelekezo ya serikali. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza baada ya ukaguzi huo, Bwana Gondwe amesema katika kata hiyo ya Tandale yenye mitaa zaidi ya 21, zoezi hilo limefanyika kwa ufanisi mkubwa licha ya mitaa hiyo kutokuwa na mpangilio maalum uliopangika, yani squatter.
Tumeshafikia kata 17 zote. Tumebakiza kata tatu peke yake, na hii zoezi inakwenda mpaka mwezi wa 5, lakini sisi tu hapa tata tayari ni tumefikia ukingoni kabisa. Kwa hiyo nawapongeza pia watendaji wetu, idara yetu ya mambo ya mipango miji kwa kupitia kwa mkurugenzi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na vijana wote ambao walipewa kazi hiyo na kutembea mitaani. Leo nimejionea kwamba mtu mmoja anatembea kwa siku moja zaidi ya nyumba 30, inawezekana mpaka 60. Hilo ni jambo kubwa sana kwa vijana wetu hao ambao wanafanya kazi hii. Hivyo ni uzalendo mkubwa sana. Kwa hiyo nimefurahishwa na hilo na tuende nalo.
Aidha, Bwana Gondwe amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa kuhakikisha kuwa nyumba zote zilizopitiwa na zoezi hilo zinawekwa vibao vilivyopendekezwa, lakini pia akatahadharisha juu ya gharama iliyowekwa na serikali ambapo isizidi kiasi cha shilingi 5500 kwa kila kibao kimoja.
Tumekubaliana kwamba kale kibao kale kwa wilaya ya Kinondoni isizidi shilingi 5500. Kwa inaweza kawa ko chini hapo, lakini isizidi 5500. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni, asitokee mtu akawaambia kakibao haka ambako kamependeza hapa kako shilingi 6,000. Hapana. Tumesema hiyo isizidi zaidi ya shilingi 5500. Kwa hiyo wenye viti wetu wa mitaa wilaya ya Kinondoni, kazi hiyo sasa ya muonekano wa mtaa wako na namba zionekane, ukishirikiana na mtaji wa mtaa pamoja mtaji wa kata, msimamie na madiwani atawasimamia, ndio wenye viti wa kamati ya maendeleo ya kata, na haya ndio maendeleo yenyewe.
Tumefanya zaidi ya asilimia 90 na leo tunamalizia kata hii na kesho tunaenda kata nyingine. Kwa ujumla ni kwamba tunawashukuru wananchi wa kata ya Tandale na mitaa yake yote kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano tangu tunaainisha namba za nyumba na barabara, na leo tunakamilisha uwekaji wa hizo nyumba kwenye mfumo wetu. Tunawashukuru sana, wametupa ushirikiano wa kutosha. Tunatamani tuendelee kuwepo kwenye mtaa, lakini kazi yetu ni ya muda mfupi. Tumepewa mpaka siku ya tarehe 30 mwezi huu tuwe tumemaliza.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.